Jambo mtazamaji wa Temeke TV, nikukaribishe katika kipindi cha Temeke Yetu uweze kujua habari na matukio yanayojiri katika manispaa ya Temeke. Utakuwa nami Priska Kikoti. Mkurugenzi wa manispaa ya Temeke Bwana Lusubilo Mwakabibi amefanya ukaguzi wa kutembelea miradi ya DMDP iliyopo manispaa ya Temeke ili kuweza kujionea jinsi gani miradi hiyo inavyotekelezwa, ambapo katika ukaguzi huo aliambatana na mratibu wa mradi ndugu Edward Simon. Karibu mpendwa mtazamaji, utazame kwa uchache jinsi ziara hiyo ilivyokuwa.
Mtuki wale kitambi wewe kitambi yuko wapi? Ah, yupo. Mwakitambi yupo.
Yupo, anakomaa naye kama kawaida.
Asante. Hongera mwanangu, hongera na kazi.
Asante bana.
Hali nzuri bwana, furahia hali hivi ndivyo inavyotakiwa. Eh. Leta na mimi nifunge bwana. Wewe unafikiri mimi sifungi kufunga leta. Eh? Haya. Eh? Hapo nafungaje? Hivi hapo. Hii inakuja hapo.
Inatumbukia hapo hapo.
Ah. Wewe msio sema jamaa na saini check tu. Haya.
Bila kufanya practical.
Hapa eh?
Hapo hapo.
Sasa unaona hapo eh? Kazi hapo hapa mchezo nini? Alafu hii unanyenyua hivi sio?
Hapo nafunga hapo.
Au nafungua kidogo hapo.
Ukiona vifungu unalegeza kidogo nati.
Aha. Au vipi? Alafu huku.
Kaba hapo.
Kumbe mimi naweza nikafanya kazi hizi kumbe.
Hiyo yani ukifanya toka asubuhi mpaka saa 6 hivi.
Eh.
Angalau na wewe kuna uliofanya bwana.
Hapo kazi tu.
Hapa kazi tu.
Hiyo ndio inavyotakiwa.
Hapa kazi tu.
Miaka ya
La maana hapa. Ili wananchi wa Mbagala hapa waone serikali yao inayofanya kazi, serikali ya awamu ya tano ya rais wetu Magufuli inayofanya kazi. Hapa linakuja daraja la kisasa na barabara ya lami inapita hapa.
Wakati akiwa katika ziara hiyo, mkurugenzi wa Temeke akufurahishwa na baadhi ya barabara ambapo alisema.
Lakini mbona sio smooth? Haiwezi kuwa smooth. Jamani, kwani hauna maji? Kwani tumetoka kule na hii inalingana? Iko so smooth hii mvua ikinyesha sio tutaingia kwenye
Mkuu, mimi nadhani wahandisi wao, na nimefurahi sana kwa sababu it's good, nadhani ndio maana mzee amekaa kimya anafanya hivi. Tumeshatoa maelekezo. Hii lami wanapoweka toka siku ya kwanza tumekuja, tumekagua, tumetoa maelekezo mawili. Cha kwanza texture. Texture ya hii lami kwa maana ile concrete, ile mixture ya lami na zege haijawa the same texture ambayo inatumika na kule. Hata jana mimi nimeongea hata na wale material engineer na wao wanathibitisha.
Kwani hayo umeniambia mimi?
No.
Mimi si nimeona.
Yes.
Alafu engineer how comes unasema zote ziko sawa?
Cha pili, hata zile instrument wanazozitumia, yani zile mashine paver. Zile paver zao ni kuukuu. Kwa hiyo tumewaambia wasiweke tena lami hadi wamiti hivyo vitu viwili. Watuonyeshe texture, the different texture, na watuonyeshe vifaa vipya. Haya ndio maelekezo yetu.
Wameshalipa kiasi gani?
Mpaka sasa hivi tumelipa bilioni 3.
Sasa bilioni 3 ni hela ndogo.
Kati ya bilioni ngapi?
Kati ya bilioni 19.
Sina tatizo la 19, bilioni 3 hizo ni nyingi.
Mosi ni advance payment.
That is. Na ziko fine sana.
Alafu na nyongeza tuliyompa ni kwamba hii lami anachanganyia mbali. Anaisafirisha kwa muda mrefu.
Inaileta imepoa.
Can you imagine?
Yes.
Anachanganyia mbali.
Yeah.
Kwa nini?
Lugoba.
Eh?
Anachanganyia Lugoba.
Anachangia Lugoba. Tumemwambia ahamishe.
Kwa hiyo
Tumemwambia hatutakubali tena kuleta lami ya namna
Lugoba. Why?
Ndio alikuwa na plant yake before kwa miradi aliyokuwa anafanyia awali. Kwa hiyo sasa hivi tumeminstruct.
hii. Ahamishe.
This is serious.
Yeah.
Kama mimi ndiye Mwakabibi Mtemeke Municipal Director, hapa itoki hata senti 5, labda arudie.
Na give him, call him to the office, hii barabara arudie. Umenielewa? Haiwezekani ukaleta lami iliyopoa all the way changanyiwe Chalinze ije ilete Temeke. Huo ugali wa kunitengenezea mimi Chalinze alafu nije kula Temeke, nani anakula ugali? Try to imagine unatengeneza ugali Chalinze unakuja kuliwa Temeke. Yaani mimi mkurugenzi ndo wa Temeke ndio nije kula hii lami hivi. Nini ni hii?
Kufikia hapa, mpendwa mtazamaji wa Temeke TV, tumefikia mwisho wa kipindi hiki, lakini tu endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii katika website andika www.temekemc.go.tz, lakini pia katika kurasa za Facebook andika Temeke Manispaa, bila kusahau katika YouTube channel yetu andika TMC TV. Ulikuwa nami Priska Kikoti, kwa heri kwa sasa.